Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo, hujambo? Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. And by the way, wacha tena niwashukuru kwa mara nyingine. Asante kwa support ambayo mliweza kunipa. Nilikuja hapa nikawalilia, nikawaeleza kwamba nilikuwa mgonjwa, sikukuwa na mbele wala nyuma, mkanisaidia, mkanichangia. Niliwaeleza nilikuwa na shida ya mgongo. Mimi nimekuwa nikitembea nikiwa nimewekewa vitu hapa nyuma, lakini kutokana na ule mchango wenu nikapata matibabu, naweza nikaswing hivi, ishara kwamba mapenzi yake Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni na mapenzi yenu nyinyi mashabiki zangu, isingelikuwa nyinyi na Mwenyezi Mungu, mimi isingekuwa leo. Kwa hivyo asante, na sitachoka kuwashukuru kwa mapenzi yenu ambao mliweza kunionyesha. Karibu, mimi naendelea kupona by the way. Sijapona but naendelea kupona. Penye nimefika nasema kwamba naendelea kupona. Naelekea kupona vizuri. Karibu tusonge mbele mtazamaji wangu. Taarifa ambazo zinanifikia ni kuwa unaona ile idadi ya wananchi ambao waliweza kusombwa kutoka kaunti ya Kiambu kwa mabasi ya shule, kwa mabasi ya kufanya biashara za uchukuzi, na wakapelekwa State House siku ya Jumatano tarehe 27 Agasti mwaka 2025 kuenda kufanya mazungumzo na Rais Ruto eti kwamba wana support two term. Ninaambiwa kwamba idadi ile wengi wao wameanza kuimba one term. Kumbe wananchi mmeweza kuchanuka, ilikuwa ni biashara. Yaani mlikuja mkaambiwa ingia kwenye basi mpewe pesa muende kusema two term, mkaenda mkaambia William Ruto two term, kisha mkarudi nyumbani mkaanza kuimba one term. Hey, William Ruto, mimi ningekaa wewe ningeacha haya mambo kabisa, kwa sababu siku ya Jumatano aliweza kuwaalika watu wengi sana wa Kiambu County, ikulu kuu ya Kenya. Alafu wametoka pale, inasemekana kwamba wamerudi nyumbani kwenda kusema one term. Ndio hawa wakiingia ikulu siku ya Jumatano tarehe 27 Agasti 2025. Kulingana na seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo wa Thang'wa, anasema kwamba unaona wale wananchi wote hawa ambao umeweza kuona hapo wakifika State House na walikuwa wanamwambia Ruto two term, two term. Sasa hivi almost 90% of them wanasema one term. Sio mimi nimesema, ni Karungo wa Thang'wa. Na Mr. Karungo wa Thang'wa, seneta wa kaunti ya Kiambu, alikuwa anazungumza na reporters kipindi ambapo aliweza kufichua kwamba wale wote sasa hivi wanaimba Ruto must go, Ruto one term. Jinsi ambavyo unaona hapo, akasema hivi: today 4,800 people from Kiambu trooped to State House out of a population of 2.4 million. So kumaanisha Kiambu iko na population ya watu 2.4 million, milioni 2.4, lakini a drop of 4,800 visited State House to sing for Ruto two term. Na baada ya kutoka pale State House wameanza kuimba one term. Akaendelea kusema kwamba the truth is most of those who attended are already marching under the one term banner. Yani 90% ya wale wote ambao walielekea State House, wengi wao wanasema ni one term, ila walienda kufanya biashara, waliitiwa pesa za haraka, Wakaenda pale wakapewa za haraka, wamerudi nyumbani, wameanza kuimba one term, one term. Tuendelee. State House is now a hotel. Anyone who hides behind staged gatherings instead of meeting people in their localities has lost it and is in denial. Karungo wa Thang'wa, seneta wa kaunti ya Kiambu, anasema hivi: kiongozi yeyote mwenye anajificha nyuma ya wananchi ambao wamekuwa mobilized kwa ground, wamepewa pesa waende kuimbia Ruto tutam, huyo amepoteza umaarufu. Badala ya kupatana na wananchi kwa ground wawaelezee sera zao, inaonekana kwamba wameogopa kupatana na wananchi kwa ground kwa sababu wamegundua kwamba kwa ground imeweza kukua hostile. Wananchi hawataki kusikia ngojera zao za ho tutatenga, ho tumetenga, ho chini ya miaka miwili, ho chini ya siku mbili nitatenga. Wananchi wamekataa hayo mambo. Unanisikiliza mpenzi mtazamaji? Sijui kama unanisikiliza. Kama unanisikiliza, nyosha mkono niambie ninakupata vizuri, Mr. Eagle Ezra. Bwana Karungo wa Thang'wa akaendelea kusema kwamba huu muungano ambao unamwambia Ruto lazima aongoze kwa muhula mmoja na aende nyumbani unazidi kupata umaarufu kila kukicha. Yaani muungano ule unazidi kupanuka, muungano ule unazidi kupata ushawishi kila siku. Yaani mashabiki wanaendelea kuingia wingi kwa wingi, yaani kila siku. Na kwa hivyo wananchi hawapaswi kutetemeka eti kwamba kuna wachache wameelekea State House wameenda kumwambia Rais Ruto two term. Amewaambia, unaona hata wale ambao walienda State House sasa hivi wanasema one term. Kulingana na wale ambao ni wachanganuzi wa siasa pamoja na waangalizi, unajua we have observers and we have analysts. Tuko na wachambuzi na waangalizi. Sasa kulingana na waangalizi wa siasa za taifa letu la Kenya, wanasema kwamba wananchi katika kaunti ya Kiambu ambao wanakataa serikali ya Bwana Ruto, ambao wanasema kwamba Rais Ruto aweze kuongoza kwa muhula mmoja, wanazidi kuongezeka kila kukicha. Idadi ile ambayo inasema Ruto must go inazidi kuongezeka kila kukicha, na wale ambao wanasema Ruto aongoze mihula miwili wanazidi kupungua, ishara kwamba kuna changamoto ambazo wananchi wanapitia ambazo zinawafanya wananchi hawa kukataa serikali ambayo iko mamlakani na kusema kwamba ni heri waweze kwenda nyumbani. Kulingana na Bwana Karungo wa Thang'wa, anaendelea kusema, unajua ninarejelea kile ambacho aliweza kuzungumza. Anaendelea kusema kwamba hawa hawa ambao walienda State House wiki mbili ambazo zimepita wamekuwa wakiongoza movement ya one term, hivyo bado hawajaweza kuhama, bado wako pale kusema Ruto aende nyumbani. Ruto ametesa ili taifa letu la Kenya. Ruto amefyonza pesa za wananchi wa Kenya. Kwa hivyo basi hawajaweza kuhama, bado hawajahama, ila tu walienda kupata pesa za haraka ambazo zilikuwa zinapita. Sasa kulingana sasa na wachanganuzi wa siasa, sio waangalizi, wachanganuzi wa siasa wanaeleza kwamba mikutano hii ambayo Rais Ruto anaita upande wa State House kutoka kwa kabila mbalimbali, sio Kiambu County peke yake. Juzi niliweza kuona akiita viongozi kutoka Kisii na wananchi kutoka Kisii. Ni ishara kwamba wananchi wako tayari kwa mabadiliko, na Rais Ruto ameweza kugundua kwamba wananchi wanataka mabadiliko, na ndio maana ameanza kuwatongoza wananchi hao kwa kuweza kuwaonga vijisenti, kisha anawapeleka State House, wanapata privileges ya kuweza kuingia ndani ya Ikulu. We are now seeing a wave of one-term active participation that is harder to ignore. Yaani wachanganuzi wa siasa wanasema kwamba hili vuguvugu la one term linazidi kuongezeka, na kutokana na kwamba President Ruto ameweza kurealize kwamba hataweza kuchaguliwa na ameweza kupoteza umaarufu, ameanza kuwaita wananchi kabila pa kabila kuelekea State House, kabila moja baada ya kabila nyingine kuelekea State House, ili aweze kuwadanganya wamchague tena baada ya kuona kwamba amepoteza umaarufu. Naona safari ya Rais Ruto kwenda nyumbani bado ingalipo, kwa sababu imagine out of 2.4 population of Kiambu County, President Ruto invited 4.8, okay, 4,800 people out of 2.4 million to State House from Kiambu kwenda kumwimbia two term. Hao watu wote kutoka Kiambu, wengine wote wanasema aje? Ruto is a one term. Imagine. Alafu sasa kitu ambacho kimeweza kukasirisha wananchi wa Mlima Kenya zaidi ni William Ruto kuleta hoja ya kutaka kugawa Mlima Kenya into three parts, kuondoa Kiambu kutoka kwa map ya Mount Kenya, eti kwamba Kiambu iweze kujisimamia. Hicho kitu kimeweza kukasirisha wananchi sana. Je, wale wote ambao wanaenda State House kwenda kumuimbia Ruto two term, kwenda kumdanganya Ruto two term, watampigia William Ruto kura ifikapo 2027 au hao wananchi wataenda kumfukuza Rais Ruto nyumbani wapigie kiongozi mwingine? Let me tell you like this. Unaona hao wananchi ambao wameenda State House ni shida imewapeleka, sio eti kwamba ni furaha. Waliona zile pesa waende wazichukue zitatue matatizo yao. Endapo Rais Ruto anataka kura, wacha aanze kutatua matatizo ambayo yanawakumba wananchi, wala sio kuweza kuwahonga wananchi. Matatizo kama vile ya ajira, matatizo kama vile ya kuongezwa kwa ushuru, utekaji nyara, mauaji kwa hii serikali, ufisadi kwa hii serikali. Hayo mambo yakinyooka, wananchi watamchagua Ruto. Lakini hayo mambo kama hayajaweza kunyooka, Ruto hata atumie mabilioni ya pesa kuweza kuwaonga wananchi. Kenyans are not stupid, are not going to elect President Ruto for the next round. Wacha yeye afanye kazi aweze kuchaguliwa, lakini kama anajidanganya tu kwamba atatumia hizi pesa kuwaonga wananchi wamchague tena, anajidanganya. Na hiyo ni ile michezo ya danganya toto jinga, sumuni nandururu, vitu kama hizo. Sijui wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kanda ijayo. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akulinde. Asanteni sana.